Uhali gani mtazamaji wa Manara TV, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba mwongozaji wa video Tanzania Nick Davy almaarufu kama Director Nisher amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, ambapo ilikuwa ni saa 8:09 usiku. Mpaka sasa sababu zilizopelekea kifo chake bado zina mkanganyiko na taarifa kamili bado haijatoka kuhusiana na sababu ya kifo chake. Sisi kama Manara TV, chochote ambacho kitakuwa kinaendelea tutakujuza juu ya taarifa hiyo. Director Nisher alizaliwa mwaka 1989, ilikuwa Julai 8. Yeye ni mtoto wa kwanza katika familia yao, lakini baba yake yeye ni askofu na nabii wa makanisa ya Ngurumo za Upako jijini Arusha, ambaye anafahamika kama Geo Devi. Huo ni mtu maarufu sana kwenye masuala ya dini na watu wengi wanamfahamu. Msiba utafanyika katika nyumba ya Matamko Kisigo jijini Arusha, na taarifa ambazo zinaendelea kutoka sisi tutaendelea kukujuza kupitia Manara TV. Cha msingi endelea kuwa nasi muda na wakati wote. Kabla sijaendelea, pia naweza nikakukumbusha baadhi ya vitu ambavyo alishawahi kuvifanya Director Nisher wakati yu hai. Alishawahi kufanya kazi na Ben Pol pamoja na Jinako, ngoma inaitwa Jikubali, lakini pia alishawahi kufanya kazi na Fid Q, ngoma inaitwa Bongo Hip Hop, lakini pia alishawahi kufanya ngoma na Shilole, ngoma inaitwa Komana Jiji. Alishawahi kufanya ngoma pia na Joh Makini na Nikki wa Pili, ngoma inaitwa Nje ya Box. Lakini pia alishawahi kufanya kazi na Young Dee, lakini pia Young Killer. Hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo zipo kwenye ufanyaji wake wa kazi. Sisi kama timu Manara TV tunapenda kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kwa taifa zima la Tanzania kutokana na msiba huu ambao umetukuta, kwa sababu tumepoteza nguvu kazi ya taifa, lakini pia tumepoteza kijana mwenzetu ambaye alikuwa na ndoto kubwa hapo baadaye, yeye pamoja na familia yake kwa ujumla. Cha msingi tuendelea kuwa nasi Manara TV kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea msibani, tutaendelea kukujuza hapa hapa, usiondoke, kuwa nasi wakati wote.